Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Sema haya, nikuombe sasa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, uchukue nafasi yako na maiki yako tuliyokuandalia ni maiki ya wananchi, karibu kule upande wa kulia, ili uwe huru.
Kweli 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 Jakaya. Kweli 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 kweli.
Mheshimiwa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye pia ni balozi wa amani, balozi wa mazingira, Mchungaji Dr. Elias Silayo, makamu mwenyekiti, Askofu Israel Maasa, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mratibu. Maana umeanza kuzungumza ya mpira, kwa hiyo nikuite ubaya ubwela. Unajua matatizo ya timu zetu hizi. Sasa nyinyi ndio mmebaki, mnatakiwa mkusanye nguvu ya Watanzania wote wawaunge mkono, lakini mkifanya kazi ya kuwabeza wenzenu, kwa hiyo na wenzenu watakafanya kazi ya kuwakandamiza ili msifike, ambayo hatimaye tunashindwa wote. Kwa hiyo nilikuwa na shauri katika hatua mliofikia muwe wanyenyekevu sana, ili taifa zima liwaunge mkono na sio kauli za kiburi na jeuri, mtakosa mengi. Hiyo ni free consultancy. Huo ni ushauri wa bure, hujanilipa kwa ajili hiyo, ila utanilipa utakapofanikiwa. Maana tunataka nyinyi mfike mpaka mwisho kule mshinde. Vinginevyo na sisi tutakuwa tunakwenda pale na mabango yetu kuomba mshindwe ili tuondokane na kelele zenu. Ndugu wajumbe wa kamati ya maadili, viongozi wa JMAT ngazi ya taifa na mikoa mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Tanzania yetu, amani kwanza. Niruhusuni nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kuona mwaka mpya wa 2025, pia kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Aidha, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuijalia nchi yetu amani na utulivu, mambo ambayo baadhi ya wenzetu duniani vitu hivyo vimekuwa kama bidhaa adimu. Zipo nchi zinaitafuta amani kwa udi na uvumba, kwa gharama yoyote ile, lakini hawaipati. Amani hainunuliwi dukani. Tuzidi kuiombea nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, ili sote tuishi bila kubaguana kwa misingi ya dini zetu, rangi zetu, makabila yetu, jinsia na vipato vyetu. Wote tujione ni wamoja, tunaunganishwa na Utanzania wetu na ubinadamu wetu. Pili, nakushukuru sana Sheikh Alhadi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na viongozi wenzako kwa kunialika na kunishirikisha katika ufunguzi wa kikao hiki chenu muhimu cha kamati kuu ya jumuiya yetu hii muhimu na adhimu.
Mmenipa heshima kubwa ambayo kwa kweli sikuitegemea. Maana mimi nilishaondoka miaka 9 iliyopita. Kwa hiyo ikawa wenzako anakufikia baada ya miaka 9 kualike, unashukuru alhamdulillah, mmenipa heshima, mmeniheshimisha. Kipekee napenda kutumia fursa hii kuupongeza uongozi wa JMAT kwa kazi kubwa na nzuri mnayoendelea kuifanya tangu JMAT ilipoundwa na kusajiliwa rasmi Machi 3, 2015. Tangu kipindi hicho mmefanya kazi kubwa ya kuimarisha taasisi yenu na sasa imekuwa chombo muhimu kitaifa kilichoenea takriban katika mikoa mingi na wilaya nyingi nchini. Kwa hakika mnastahili pongezi, hongereni sana. Na kwa lugha ya siku hizi mnastahili kupewa maua yenu. Ndugu mwenyekiti, wahenga wanasema usione vyaelea vimeundwa. Tunapotizama nyuma katika historia ya jumuiya hii, utagundua kwamba iliasisiwa mwaka 2015 na waliohusika kuifinyanga au kukifinyanga chombo hiki mpaka kikaundwa, kikaumbwa mpaka kikaumbika ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda aliyekuwa waziri mkuu, na mie wakati ule nilikuwa rais wa nchi yetu. Bila shaka wasiojua au waliosahau wanaweza wakauliza kwa nini ilikuwepo haja au kwa nini liliibuka wazo la kuunda chombo hiki. Jibu ninaloweza kutoa ni kwamba chombo hiki tulikiunda ili kutafuta majawabu kwa changamoto kubwa zilizokuwa zinatukabili wakati ule. Kulitokea mzozo kuhusu kuchinja. Nani achinje? Waislamu au Wakristo? Mazoea yaliyokuwepo kwa wakati huo, nyama zilizokuwa zinauzwa kwenye bucha, wachinjaji ni Waislamu. Kukawepo na baadhi ya watu wakawa na madai na Wakristo nao wachinje, na katika bucha hiyo hiyo iuzwe iliyochinjwa na Mkristo, iliyochinjwa na Muislamu. Palitokea jaribio la kufanya hivyo kule Katoro Geita, lakini si kwa maelewano. Pakazuka ugomvi kati ya Wakristo na Waislamu, watu wakajeruhiwa, na bahati mbaya zaidi wapo waliopoteza maisha. Mmoja alikuwa mchungaji aliyeuawa, lakini mchungaji huyu aliyeuawa wala hakuhusika kwenye, naye wala alikuwa hayajui, ila alikuwa anapita asema ndio hawa hawa, akapigwa maskini yule akafa. Polisi waliingilia kati, hali ikadhibitiwa. Waliohusika na ghasia hizo walikamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Pamoja na hali kudhibitiwa na amani na utulivu kurejea, mgogoro ule ulio chimbuko lake ni Katoro uligeuka kuwa tatizo la kitaifa kati ya Wakristo na Waislamu. Na kama mtakavyokumbuka, katika vuguvugu hilo hilo kule Mbagala kanisa likachomwa moto. Nilikwenda Katule kuona, Lakini kama mjuavyo, wakati huu ni wakati wa mitandao ya kijamii. Maana ingetokea zamani huko mpaka habari kufika kwamba kulitokea watu wamegombana, hiyo kumwambia wewe kaa huko na mimi nikae huko nauza nyama yangu, ingekuwa ingepita miezi au miaka. Lakini siku ile imetokea tu, kaingia kwenye mitandao ya kijamii, nchi nzima ikalipuka. Hali ya usalama ikageuka kuwa tete. Baadhi ya radio, television, magazeti na blog zilichukua mwelekeo wa upande mmoja au wengine kulingana na imani ya yule anayehusika na vyombo hivyo. Wengine wakawa sasa, maana unaweza ukachukua msimamo lakini ukawa na hekima ya kujaribu kuituliza hali ama kufanya jambo lisiwe baya zaidi. Lakini wakawa wengine wanakoleza moto, wanaongeza kuni, wanaongeza mafuta, uchochezi ukawa unazidi na kupandisha joto la kuwepo machafuko makubwa na mapambano baina ya Wakristo na Waislamu. Moja hatua tuliyochukua wakati ule kwa nia ya kulinda amani, tulichukua hatua ya kuzuia uchochezi ule. Baadhi ya vyombo vya habari, radio, television na mablog hayo tukayafungia, na waliohusika tukawakamata, na wengine wakakimbia, tukaendelea kuwasaka, wakakimbia kukimbia nje kabisa ya nchi. Kozi wakati ule mimi ni muumini sana wao uhuru wa watu kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, lakini sio uhuru kuutumia uhuru kwa namna hii, kuutumia uhuru kuchochea mpaka watu wafike mahali wauane, sio uhuru ambao tunaweza kuuruhusu. Akasema lakini freedom of the press, freedom of expression, kasema tunaheshimu kabisa, lakini uhuru wa vyombo vya habari kufanya mambo mema, si uhuru wa mtu kujieleza, kuchochea ghasia zinazoweza kusababisha amani kuvunjika na watu wakauana. Uhuru huu hapana. Huu ni uhuru hasi. Tunataka uhuru hasi. Tunataka uhuru chanya, uhuru ambao unaotumika kujenga, sio uhuru unaotumika kubomoa. Katika yale mauaji ya kimbari ya Rwanda, kazi kubwa ilifanywa na Radio Mille Collines ndio ilifanya kazi kubwa ya kuchochea mpaka watu wakauawa kiasi kile. Kwa hiyo sio swala tu unajua lakini it's freedom, freedom of the television, freedom of the radio. Hapana bwana. Na mkiendekeza hayo na huku nchi inaangamia, nyie wenyewe mnaoendekeza wapumbavu. Hata uhuru una mipaka. Lakini kwa vile kimsingi jambo hili lilikuwa limepata mwelekeo wa kidini na lilitishia kuligawa taifa na kuwatenganisha Watanzania kwa misingi ya kidini badala ya kuunganisha, busara ikatuongoza kuwa tufanye mazungumzo na viongozi wa dini, kwamba hawa viongozi wa dini watusaidie kutuongoza kupata ufumbuzi na kututoa hapo tulipokuwa. Tukiongozwa na mtizamo huo, mimi na Waziri Mkuu Pinda na baadhi ya viongozi wenzangu wakati ule katika serikali, tukaamua kufanya kazi ya ziada. Kwa lugha ya siku hizi tulipiga kazi mpaka usiku wa manane, wakati mwingine kukutana na viongozi wa dini kuhusu chanzo cha mgogoro na mapendekezo kuhusu namna ya kupata ufumbuzi. Lakini pia tulikutana na wadau wengine pia katika jamii ambao sio lazima wawe viongozi wa dini, lakini kuna watu katika jamii wana kauli, wanasikilizwa na wana maarifa yanaweza kusaidia. Kilichotupa faraja ni kwa viongozi wa dini nao walisikitishwa na kilichotokea na waliona kwamba ni mgogoro ambao haukuwa na sababu ya kuwepo. Wote kwa pamoja walikubaliana kuwa viongozi wa dini zote na madhehebu yote warejee kwa waumini wao kuwatuliza na kuwasihi waache misimamo ya kushabikia ugomvi baina ya Wakristo na Waislamu. Unajua, wakati wote nilikuwa napokuwa rais nilikuwa nasema katika kitu ambacho wakati wote tukiepuke ni ugomvi kati ya Wakristo na Waislamu kwa dini zao. Hauna mshindi, hauna aliyeshindwa. Kwa sababu hata yule aliyekufa anaamini kwamba amekufa shujaa na anaelekea peponi. Unajua, kitu ambacho wakati wote tujitahidi kuepuka hayo, tusifike hapo. Na kwa sababu kila mmoja anasema anapigania dini yake, na kwamba katika kupigana kule anga zinafunguliwa moja kwa moja, ni kuepuka kufika hapo. Lakini hatujawahi kuwa hivyo, na wala sio mwenendo wa Watanzania kugombana kwa dini. Sisi ni ndugu, na ndani ya familia moja kuna Wakristo, kuna Waislamu. Mie wapo babu yangu yule Muislamu, lakini kaka yake Mkristo ni babu yangu, kachagua. Hata na yeye wanawe wako Waislamu na wako Wakristo. Sasa sio wanakwenda kwenye dini ya baba mdogo. Sasa kila mtu anachagua, hatubaguani. Hatuwezi kusema kwamba wewe sasa umekuwa Mkristo basi hapa kwetu nyumbani kwa sababu sisi ni Waislamu usije. Hatufanyi. Lakini tukijenga chokochoko za chuki za dini, hata ndugu watachukiana, hata ndugu watauana. Wakristo na Waislamu wanaishi nyumba moja, nyumba ya vyumba vinne, nyumba ya vyumba sita, watu wamepanga pale, chumba hiki yuko Mkristo, chumba hiki yuko Muislamu, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanashirikiana kwa mambo mengi ya kijamii. Likimkuta huyu, wote wako pamoja. Hata majirani, nyumba moja ya Wakristo, nyingine ya Waislamu, likimkuta huyu wanakusanyika wote. Utakapokwenda pale kwenye msiba, sio kwamba pale kwa sababu amekufa Mkristo Pale utakuta Wakristo tupo. Hapana. Na Waislamu majirani zao wapo. Anapopata msiba Muislamu na Wakristo majirani zao wapo. Hii ya kujaribu kupandikiza chuki ya dini, faida yake ni nini? Mpaka mfike mahali mnauana. Lakini watu wanaoana. Sitaki kuuliza hapa wangapi Waislamu wanawake wa Kristo na wangapi Wakristo wanawake Waislamu mpaka wanazeeka. Hakuna kwenda kubariki ndoa. Kila mmoja akiamka asubuhi Ijumaa anakwenda msikitini, mwingine Jumapili anakwenda kanisani. Wamezaa, wana watoto na wanaendelea kuishi. Hayo ndio maisha ya Watanzania. Sasa ilikuwa inataka kupandikizwa sumu ambayo si maisha yetu. Lakini tukaona sisi kwenye serikali wajibu wetu ni kuchukua yale ya kiusalama tu. Anayetumia televisheni yake kuchochea, naambia we televisheni yako tumeizima. Anayetumia radio kuchochea, we radio yako tumeizima. Blog yako tumeizima. Gazeti lako tumelifunga. Sasa hayo yako ndani ya uwezo wetu. Tukimgundua na yule anayechochea, tunaambia basi hebu kwanza nenda kapumzike kidogo, maana unapata tabu kidogo ya kuishi huko kwenye jamii huko. Tutakupatia mahali pazuri pa kwenda kupumzika, maana ukiwa na jamii huku kaa nje huku kuna kusumbua wewe. Kwa hiyo na kutokana na ule ukweli kwamba wanaishi nyumba moja, wale wale wanaishi pamoja, wanashirikiana kwa kila kitu, ndio maana wakajenga ile tabia kwamba nikiwa na kuku mie Joni nitamtafuta Abdalla anichinjie ili nisile peke yangu. Nitakapokuwa na shughuli ya ndoa, ya msiba, kwenye msiba ule, kwenye ndoa watakuja na Waislamu. Nisifanye kazi pale kusema jamani kuna Waislamu hapa, nyama yenu hapa haipo, au upande ule kuna nyama ya Waislamu, upande huu kuna nyama ya Wakristo. Yaani si tabia yetu, si tabia yetu. Sasa kulikuwa na watu wajaribu kule kutengeneza kitu kipya, lakini utakitengenezaje kitu kipya? Kwa sababu ndani ya jamii hiyo wamo Wakristo na Waislamu. Hapo wanapoishi wanaishi Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo tukasema haya tunakopelekwa huku siku, na viongozi wa dini walikuwa categorical kwenye hilo. Nakumbuka wakati pale tulipokuwa Ikulu, kuna mchungaji mmoja akasema, Rais, kwa nini usitoe agizo kwamba na Wakristo nao wanaweza kuchinja? Nikamwambia siwezi kutoa agizo hilo kwa sababu utaratibu huu haukutengenezwa na Waislamu. Utaratibu huu haukutengenezwa na serikali. Si amri ya serikali, si maagizo ya rais. Jamii yenyewe ikakubaliana waishi hivyo. Walipokubaliana huko, pengine hata mie sijazaliwa, hata baba yangu hajazaliwa, maana baba yangu alizaliwa 1913, naye ameyakuta. Babu yangu 1890 si huko, Naye ameukuta utaratibu huo. Leo nitokee mie rais sasa nasema haya kuanzia leo. Nikamwambia haiwezekani. Lakini Mkristo anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe na ana hakika kwamba chakula kile anakula yeye mwenyewe, si anachinja mwenyewe. Lakini pale anapoona kwamba niko kwenye nyumba ya vyumba 6 na mtoto wa jirani naye anaweza kuja kula, siwezi kumwambia usile, anamtafuta mwenzake. Kwa hiyo nikasema jamani, hilo mimi huko msinipeleke. Ni utaratibu jamii yenyewe iliutengeneza. Kama iko siku jamii itaona hakuna haja ya kuendelea na utaratibu huo, jamii yenyewe itabadili, lakini sio amri ya serikali. Tuunganishe wote, wakae pamoja, wazungumze haya tunayokwenda nayo. Mazungumzo hayo na mashauriano hayo tuliamua tuyafanyie pale White Sands Hotel, na Sheikh Alhadi amegusia pale tu. Sio kwamba walizungumza yale mnayoona mazuri, lakini pia walipeana uhuru wa kuzungumza hivi, na nyie mnaona sisi kuna mabaya gani? Nyinyi Wakristo mnaona kuna mabaya gani kwa Waislamu? Na nyinyi Waislamu mnaona kuna mabaya gani kwa wenzenu wanayowafanyia ambayo mngependa haya tu. Mkutano ulikuwa mzuri. Mimi nilikwenda nikaufungua tu kuweka msimamo. Na msimamo wangu nasema kwamba tunataka Watanzania waishi kama walivyokuwa wanaishi miaka yote. Wakristo na Waislamu hawabaguani, wanaishi pamoja, wanatafuta hili tukifanya mwenzetu litamkarahisha, hili tukifanya mwenzetu hivyo basi, na mambo yamekuwa yanakwenda hivyo. Kwa hiyo mkutano ukawa mzuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Pinda, yeye alikuwa nao bega kwa bega katika kipindi chote cha mazungumzo yale wakati akiwa waziri mkuu. Majadiliano hayo ilipoonekana hekima ya kuwa na jumuiya, kwamba isiwe wamekutana pale mara moja kwa sababu limetokea hili tatizo basi wanaachana, kila mmoja anakwenda kwake, Lugha ya shemeji zangu kule Lindi kule, wanamwagikana. Ndio wanachotumia kule shemeji zangu neno hilo kumwagikana, kwamba wakishamwagikana pale, kila mmoja anarudi kwake. Ngale mtu alikuwa anarudi Iringa na teki yake, na wengine huku, Mufti anarudi Kinondoni. Nasema hapana, tukiwa tumekutana alafu tukawachana, hatutengenezi msingi wa kutafuta jawabu la kudumu. Tutengeneze chombo ambacho kitatupa nafasi ya kukutana mara kwa mara, kuzungumza. Katika kuzungumza tunaelewana, tunatambua kumbe bwana, hofu tulizokuwa nazo hazipo. Ubaya tuliokufikia kwamba uko kwa upande ule, kumbe haupo. Kwamba kuna mengi ya kuwa pamoja kuliko kuwa na mengi ya kutofautiana. Kwa hiyo ndipo hekima ikaonekana isiwe mkutano wa kumwagikana, ila uwe ni mkutano wa kuendelea kuwa pamoja. Na ndio hekima iliyouzaa jumuiya hii. Nafurahi kuona kwamba toka jumuiya imeundwa imeendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri.
inayoonekana ya kudumisha umoja, amani na mshikamano miongoni mwa Watanzania wa dini zote na hata wale ambao mpaka sasa hivi bado hawajafungamana na upande wowote, maana bado wako wengi. Kuna mtu namuita Abdalla, usidhani kama ni Abdalla ni Muislamu. Muita Johni, Johni wala usidhani kama ni Mkristo, yeye Johni tu, naye kajichagulia jina tu. Wapo wengi tu, wapo wengi. Ukimuuliza wewe dini gani, anasema unanitakia nini? Wewe shughulika na yako tu. Kwani John si jina tu? Kwani Abdalla si jina tu? Kwa hiyo inanipa faraja kuona jumuiya hii chini ya ulezi wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda inazidi kukua, inazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa kweli ningeshangaa kama isingekuwa hivyo. Kwa nini? Pinda anaijua chungu na tamu tuliyopitia mpaka tukafikia kukusanyika na viongozi wote wa dini zote. Mkutano mkubwa sana haujawahi kutokea kama alivyosema Sheikh Alhadi, kukaa pale na tukasema wakae hapa hapa hotelini, wale pamoja, walale pamoja, wapate muda mwingi wa kuzungumza miongoni mwao. Pengine wengine hawajawahi kukutana na Waislamu, pengine na wengine hawajawahi kukutana na askofu. Sasa watakapokaa pale pamoja, watakapokula pamoja, ndio watakapoanza kufahamiana na kuanza kujua kwamba bwana, tofauti yetu ni kwenye vitabu vyetu tu, lakini kwenye ubinadamu wetu sisi ni sawa sawa tu. Kwa hiyo hivyo visiwe vyanzo vya sisi kutugawa kwenye ule ubinadamu wetu mpaka tunafika mahali tunauana. Faraja yangu ni kwamba siku hizi hatusikii tena mijadala ya malumbano ya kidini, na hata zinapojitokeza dalili za namna hiyo, chombo hiki kipo na wamekuwa wanakwenda hapo, wanaingilia kati na jawabu linapatikana. Na hata wananchi wenyewe tu wanakemea, kuthibitisha tu kwamba kazi inayofanywa na jumuiya hii ni kazi yenye mafanikio. Nawapongeza sana, tafadhalini endeleeni kufanya hivyo, kazi iendelee. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, mabibi na mabwana, leo hii Jumuiya ya Maridhiano imekuwa taasisi imara, inafanya kazi nyingi zaidi ya zile zilizotufanya tuiunde. Maana sisi tuliiunda pale kujaribu kutafuta tatizo lile ambalo tungeliacha, saizi sijui tungekuwa wapi. Maana unaanza kusikia sina Biharamulo kuna maana na alafu na watu wetu ni waongo, wakwambia na huko na wanapigana, wakati hakuna habari hiyo. Sasa ndio tupogundua wale wanaopiga hizo habari za uongo hizo, wale ambao wewe tafuta mahali pazuri pa kukaa, Tuachie nchi yetu iweze wako watasema haki za binadamu na nini na nini, lakini haki za binadamu usimwachie mtu, umwachie haki ya kufanya jambo litakaloangamiza maisha ya binadamu wengi. Anayo haki, lakini sio haki ya kusababisha vifo vya wengi. Hapana. Mkiona kwamba na hiyo nayo ni haki, basi mimi nipo Msoga, kwamba mnafanya kazi nyingine zaidi ya ile ya kwanza, lakini ni kazi muhimu kwa sababu zinahusu maisha ya jamii, kwamba zisipofanyika au zikifanyika vizuri mnahakikisha usalama wa jamii. Imeelezwa na katibu mkuu, mlisaidia kule Ngorongoro kulipotokea ile standoff, wote tukawa na wasiwasi, maana ukiona ile picha ile imepigwa picha, sasa sijui kama wanapiga kompyuta ile, unaona wameoneka maafisa wengi mpaka kule huoni, kwa nasema sasa hivi hawa wana PA za namna gani mpaka yule wa mwisho kule anasikia. Lakini mmeingia pale, mmeweza kusaidia migogoro ya wakulima na wafugaji, mmekuwa mnaingia kati, mnakuwa mnaingilia. Naomba endeleeni, kwa sababu ni eneo lingine pia lisiposimamiwa vizuri hatutakuwa migogoro kati ya Waislamu na Wakristo, ila kutakuwa na vita ya wakulima na wafugaji. Nao pia ni kondoo wa Bwana ambao mna jukumu la kuwalea, kuwachunga. Mnalifanya vizuri. Mnapinga ukatili na mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi albino. Hili ni tatizo lilikuwepo wakati wangu, lilikuwepo, tukawakamata wanaotuhumiwa tukawapeleka mahakamani. Wako waliohukumiwa kifo na bado wako magerezani wanasubiri kibali kitolewe wanyongwe, lakini nalo lina mjadala kweli. Maana hatimaye aliyeua nani? Maana mahakama inasema utanyongwa mpaka kufa, lakini hatimaye mwishoni kuna mtu anayesema sasa anyongwe. Kwa hiyo sasa huyo rais huyo ndio mnyongaji. Nayo na kazi, unajua, ngoja niwasimulieni hadithi. Safari moja nilikuwa nimekasirika kweli. Sasa kwenye hotuba yangu ya mwisho wa mwaka, maana huwa naifanyia kule Serengeti, mahali ambapo nikienda kule Serengeti hakuna simu, hakuna mtu anayekuja mzee hapa kuna mgeni. Na nilikuwa nikifika pale mkuu wa mkoa ananipokea pale Seronera Airport, naambia sawa, nakushukuru, nenda zako akafanye kazi, mie hapa nimekuja kupumzika, sina kazi. Kwa pale nakaa mie na wasaidizi wangu tu. Kwa tunaandika ile hotuba. Safari moja nikaandika kwenye ile hotuba kwamba safari hii nitaidhinisha hawa wanaoua albino waliohukumiwa wanyongwe. Sasa wasaidizi wangu wakaiona ile draft ile, ilikuwa hotuba ya mwisho wa mwaka, wakanifuata wote kundi, mzee, tunajua umekasirika, lakini usifike mpaka huku. Kaambia watu wanaua wanakera sana, tusipowanyonga hawa wataendelea. Basi mwishoni walinizidi nguvu, nikakata ile sentensi ile, basi nikaelezea hasira yangu tu, tutaendelea kuwafunga tu na maisha basi.
Kwa kweli ni kitu kinachosikitisha sana. Kama kale kabinti kale ka Bukoba kule juzi hapo, na baba yumo na padri yumo, vitu vingine vya ajabu kweli. Sasa sijui hivi, yani hata akili ya wanadamu inayofanya kazi wakati mwingine unashangaa, hivi hivi kidole cha albino kweli kitakupa utajiri badala ya kufanya kazi? Nasema kama kidole kitakupa utajiri, basi maalbino wale wangekuwa wote mabilionea, maana wao wana mwili mzima. Wao wangekuwa ndio mabilionea. Lakini bwana sijui, lakini ni nywele, kila mtu ana zake. Lakini kwa jumla nasema kwa hakika mnafanya kazi nzuri. Mmekuwa sasa ni washirika wa kutumainiwa wa serikali katika kudumisha umoja, amani, ustawi wa Tanzania na ustaarabu. Maana mambo mengine wanadamu wanafanya hayana ustaarabu, lakini wako watu wanataka watulazimishe yaonekane ndio ustaarabu wa sasa. La haula. Mmefanya zoezi lile la kuhimiza katika siku yenu ya kuchangia watu damu, jambo kubwa sana. Maana hospitali pale ukiwa na mgonjwa wako unaambiwa na wewe uchangie damu. Sasa ile damu mnaochangia nyie wagonjwa wanapewa bila kulazimisha kutoa damu, kuchangia. Maana wakati mwingine kama huchangii mgonjwa wako hapewi damu, na hawajali kwamba damu uliyotoa wewe ni ya grupu lake lile. Wewe unatakiwa kuchangia tu, kwamba ukichangia kama mimi yangu ni O positive, basi kama ni A, AB, wanakwenda kule kwenye benki ya AB wanatoa, na wewe ile uliotoa itakwenda kumpa mwingine wa O positive siku atakapohitaji. Kina mama wanahitaji sana wakati wa kujifungua, wengine damu zinakuwa zinatoka nyingi, wako watu wanapata ajali, na siku hizi na bodaboda tena ndio usiseme. Wako watu wanaumwa tu maradhi ya damu zinakauka. Kwa jamani, ni jambo jema sana, sio lile lililotushawishi kuanzisha, lakini mmejiongeza vizuri, mnaendelea kufanya mambo mema. Tafadhali endeleeni kuyafanya hayo. Mnashughulika pia, mnajihusisha na hifadhi ya mazingira. Dunia hii hatuna nyingine, ardhi haiongezeki, wanadamu wanaongezeka. Wakati wa uhuru tulikuwa watu milioni 9 tu hapa, leo tuko wangapi? 61. Lakini Tanzania ni ile ile, haikuongezeka na haitaongezeka, na hakuna ardhi ya mtu kwenda kupora. Kwa hiyo hii tuliyokuwa nayo ni lazima tuienzi, tuitunze. Sasa uchafuzi wa hali ya hewa, siku hizi kuna neno zuri, tabia nchi. Matatizo ya tabia nchi yanafanya hii dunia ambayo wote tunasema ndio nyumbani kwetu, iko siku itafika mahali tutashindwa kuishi. Mchango wenu nao Kwenye kuhamasisha hifadhi ya mazingira ili dunia hii iendelee kutuhudumia miaka mingi ijayo. Sasa hivi tuko milioni 61 na Watanzania wanaongezeka milioni 2 kwa mwaka. Haya ndio mwijue hiyo hesabu hiyo. Mpaka 2030 tutakuwa wangapi? Wanajua hesabu za haraka. Tutafikia milioni 70. Kama sasa ni wengi, miaka 5 ijayo tutaongezeka kwa milioni 10. Ardhi haiongezeki, wanadamu tunaongezeka. Kwa kutunza mazingira haya ili tuendelee ili ardhi iendelee kututunza, kutubeba, ni jambo kubwa sana. Mazingira yanaendelea kuharibika kama vile hakuna mwenyewe. Kwa hili nalo si jambo lile ambalo lilisababisha kuundwa, lakini niliposikiliza nimeona jamani, mnafanya jambo jema, endeleeni kulifanya. Pamoja na hayo, nasema tu kwamba msibweteke, bado zipo changamoto mbalimbali kubwa na ndogo ambazo hatupaswi kuiachia serikali peke yake, na mojawapo ni mmomonyoko wa maadili. Nao siku hizi changamoto kweli, utafundisha ulivyofundisha. Sisi Wakwere tunawapeleka jando, tunawapeleka unyago. Nilipeleka jando wajukuu zangu mwaka wa jana, mwaka wa juzi, walikuwa wengi kama 8 hivi. Maana alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa wajukuu kama 15 hivi. Basi nikienda kuwatembelea kule, babu, babu, can I get my iPad? And but life is boring here. Kwamba anataka apate iPad yake. Kwamba sasa kipindi tumaficha pale porini pale, yani walikuwa kama kwenye mateso kweli. Sasa siku anaachiwa pale, akirudi nyumbani yuko kwenye iPad, anachoangalia anakijua mwenyewe. Wewe ulikuwa mwalimu wa maadili, anakwenda kusoma maadili ya dunia, nayo ni mtihani mkubwa katika mazingira tuliokuwa nayo sasa ya utandawazi. Lakini tusikate tamaa, lazima tuendelee kupambana, tusikubali kushindwa, kwa sababu tukishindwa vijana hawa watakuwa ndio hivi. Mwanamume kuvaa sketi itaonekana kitu cha kawaida tu, kwa sababu ameangalia kwenye sinema au ameangalia kwenye muziki, kamwona mwanamuziki maarufu kavaa vile. Sasa nayo ni mitihani. Mengine sisemi maana itakuwa tatizo. Yes, siku moja tawasimulieni changamoto za malezi. Mwanangu mmoja nikamkuta kasuka nywele. Nikamwambia sikiliza wewe. Ngoja siku utakapokuwa baba, mwanao wa kiume asuke nywele, lakini wewe kwa vile ni mwanangu mimi, nyumbani kwangu husuki nywele hapa, kafumue na mimi nakusubiri. Alifumua. Lakini ndio hayo sasa, kayafuata wapi haya? Kwa sababu akaangalia kwenye nani kule, watu maarufu wamesuka. Itaonekana kwamba ni mzee wa zamani, sawa. Basi.
Lakini dingi bwana naye tabu. Sasa nasema tuna kipindi kigumu katika malezi. Hayana ufundi kwa kweli, lakini tusikate tamaa, tuendelee, kwa sababu kufanya kile ambacho unaona kwamba kinaweza kuwa na manufaa kwa watoto wetu ili tulee jamii. Jamii siku hizi haioni haya kuzungumzia kulipa hizo za kisasi, kumwaga damu, kutiana vilema, kudhulumiana, kufarakana. Haya ni mabadiliko yasiyokuwa na afya, hayana tija katika jamii. Karibuni nchi yetu kana vitendo vya utekaji, kushambulia watoto. Nimeona jana juzi kwenye tangazo kuna bwana mmoja kule Mbagala sijui ametoa picha za wanawe wawili hivyo, hawaoni tu. Sasa hizi changamoto hizi zinahitaji usihubiri amani, serikali iendelee kupambana. Nachosema tu kwa ujumla, endeleeni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukabiliana na changamoto zilizopo. Mmeeleza changamoto zenu, mmesema nizifikishe kama nikipata nafasi, maana sio rahisi kupata nafasi kwa rais. Nimekuwepo mie, najua, lakini siku nikiambiwa hebu njoo kakangu tushauriane hivi, basi na yenu nitayachomekea. Msiniulize kama nimeafikisha au sijayafikisha. Kama amefika matokeo mtayapata. Kwa sababu nikipata nafasi nitasema. Lakini na nyie mlezi wenu Pinda, mjumbe wa kamati kuu, kamati kuu anakutana kila baada ya miezi miwili na mwenyekiti rais. Mkimwambia yule rais zaidi kufika kuliko ni mimi nitoke Msoga kufunga safari ya kwenda kumwona Mheshimiwa Rais. Lakini nimewasikia na wapeni pole, endeleeni kutafuta majawabu ya matatizo yanayowakabili, na pale mliposhindwa tafuteni njia mbalimbali. Mie mmenisimulia, na mie nikipata nafasi nitanong'ona. Well, endeleeni kutumia kofia ya uongozi wenu wa dini kujenga imani kwa watu wetu, kutenda mema miongoni mwa wanakondoo mnaowachunga. Nyamazisheni maovu yasiendelee kufanyika na damu zisimwagike. Watu wabaya wasiachwe kutumia mwavuli wa dini kueneza chuki na kuchochea mifarakano katika jamii. Na tusiweke ututu, lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba maovu yanaendelea kupambana. Kupitia kazi yenu nzuri na kwa ushirikiano na serikali na watu wema katika jamii kama vile viongozi wa kimila, napata matumaini kwamba mwelekeo wetu ni mzuri na huko mbele tunakokwenda matumaini yapo. Kama nilivyosema, sio kazi rahisi, lakini wanasema it is tough but the tough gets going. I believe you guys are tough enough. Mtaendelea kupambana ili. Baada ya maneno yangu mengi hayo, sasa niseme kwamba nawashukuru tena kwa kunialika. Nawatakia mkutano mwema utakaojenga Tanzania iliyo neema zaidi. Tanzania yetu.
Amani kwanza. Asanteni.
Naomba wajumbe wa kamati kuu saa 10 kamili mkutano unaanza. Wajumbe wa kamati kuu saa 10 kamili mkutano unaanza hapa hapa ndani. Kwa hiyo wajumbe wa kamati kuu ndio ambao wanahusika na mkutano. Kwa hiyo 10 kamili mkutano unaanza. Ikiwezekana saa 9 dakika 45 mwe mshaingia huko ndani. Asante sana, niwatakie kazi njema na majukumu mema. Naitwa MC Makata, kila la heri kwenu. DJ.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.